Mtazamaji na msikilizaji wa Familia TV, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi kizuri cha ujenzi wa familia, ambapo leo tupo sehemu ya tatu ya kipindi hiki. Tunaangazia familia ya Yakobo katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 29. Na kabla haujasikiliza somo hili, unaweza ukarudia somo lililopita ambalo tulikuwa tunaangalia udanganyifu pamoja na uaminifu. Lakini pia tukapata masomo mbalimbali mule ambayo yalitujenga na kutuimarisha katika ujenzi wa familia. Tunaangazia leo katika kipindi cha tatu sura ile ya Mwanzo 29 fungu la 30 na kuendelea, ambapo leo tutaangalia mambo kadha wa kadha. Nikusihi usubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini comment, andika kile ambacho umejifunza. Kwa kufanya hivyo utakuwa unasaidia pia channel yetu kuwa recommended zaidi kwa watu wengi ambao wanahitaji kusikia masomo haya na kuweza kupata ujuzi wa kile ambacho tunakitoa hapa. Katika sura ya 29 ya Mwanzo fungu lile la 30, leo tunagundua kwamba ukisoma inasema hivi: akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. 31 akasema, Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Jambo la kwanza tukagundua kwamba upendo haugawanywi. Katika siku ya leo tunagundua kuwa upendo haugawanywi. Anayependwa ni mtu mmoja, huwezi ukapenda watu wengi. Sijajua katika itikadi zetu za dini unaweza kukutana na wanawake wengi, lakini nakusii au kukuambia ya kuwa tafakari vizuri, utagundua kati ya hao wanne au watano au sita ulionao, au kama una wanawake 1000, kuna mmoja tu ambaye unampenda. Kwa hiyo Yakobo alijipambanua ya kuwa alimpenda Raheli na Mungu akathibitisha hilo. Kwa kufanya hivyo ili apate faraja, basi Mungu akamfungua tumbo Lea ili aweze kuzaa mtoto mmoja na kuendelea ili aweze kufarijika. Kwa hiyo upendo haugawanywi, huwezi kugawanya upendo. Mtu hawezi kusema kwamba napenda wanawake wawili au napenda wanaume wawili. Katika swala zima la mapenzi huwezi kuwapenda watu wawili, anayependwa ni mtu mmoja. Jambo la pili, tunagundua kupitia hii scenario Yakobo, nyumba ya Yakobo katika ujenzi wa familia yake kunaanzwa mgogoro kati ya hawa wanawake wawili ambao ni ndugu, wanapigana au wakikasirikiana au wakipishana kauli kwa sababu ya Yakobo. Tunajifunza kitu kimoja kwamba wanawake hawakuumbwa kukaa pamoja. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo unapojenga familia, jua ya kuwa mwanamke yupo kwa ajili ya mwanaume, kwa sababu aliyekuwa amemuumba mwanaume ambaye ni Mungu akagundua kwamba huyu hawezi kukaa peke yake, sio vyema. Katika tathmini aliyoifanya akagundua kumtafutia msaidizi. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi wa, kwa hiyo hawawezi kukaa pamoja, huwezi kuwa na wasaidizi wawili au kuendelea. Hawakuumbwa kukaa pamoja, watagombana. Tunazungumza na mtu ambaye anakaa na mama yake nyumbani na dada yake nyumbani. Tunazungumza na mtu ambaye anakaa na mawifi na vitu kama hivyo. Nafikiri labda kwa sababu ya kijiografia au uchumi na vitu kama hivyo, au sababu iwepo sababu kubwa, labda ugonjwa na vitu kama hivyo, lakini hawa wanawake hawakuumbwa kukaa pamoja. Tafuta namna, mtu aliyeoa amekaa nyumbani, tafuta namna ya kuwatenganisha, kwa sababu watagombana tu. Kwa nini? Ni wanawake hawakuumbwa kukaa pamoja. Lakini ndipo swali naweza kamuuliza mtu mmoja ambaye huenda kana ana familia na ni mwanamke, umekataliwa? Umekataliwa. Tumeona kitu kwamba pamoja na Yakobo kumkataa Lea na kuonekana kuwa si mtu aliyekuwa ni priority kwake au Aliyekuwa ameplani kumuoa, bado Mungu alimpenda, bado Mungu alimjali na kumsikia. Yupo aliyekataliwa leo. Nataka nikwambie hivi, Mungu anakujali na anakusikia. Kwa hiyo mume wako unaona haeleweki, mkeo unaona haeleweki, amekukataa, ni mchumba amekataa, haeleweki. Yupo Mungu anayekusikia, anayekujali. Kwa sababu alichokifanya, kama ukiangalia mwanamke aliyefanikiwa zaidi katika familia ya Yakobo, tukienda kwa mbele tutaona alikuwa ni Lea na sio Raheli. Maisha ya Lea yalikuwa magumu kwa sababu hakupendwa. Maana yake ni kwamba mtu yoyote anayepitia hali ya kutopendwa ana maisha magumu sana. Kumbe upendo ndio kitu kinachojenga maisha. Kila mmoja anahitaji kupendwa. Kwa leo tunaishia hapa. Karibu tena katika kipindi kinachofuata uweze kupata masomo mazuri ya kuweza kukujenga ama kujenga familia yako. Mimi ni SIR Tumbu. Familia bora, taifa imara.